Praise be to God, the King of Kings, Almighty God, the Everlasting Father. I thank God for this opportunity and this chance He has given me to be before you tonight as I'm going to bring this word to you. I pray that let us be united together in the same spirit so that we can be served by the same spirit from God. Praise the living God. And tonight, I want to embark on my ministry. My ministry being of encouraging people concerning who is their strength. God is our strength and shield. Let's not be shaken by anybody. Let's not be shaken by any state. Let's not be shaken by any weapon, because God is our strength and shield. And since God is our strength, He is the one who gives us strength, we have to stand firm in His name, so that in every moment when we encounter problem, we encounter challenges, we encounter attacks, we run for God. He's the one who strengthens us and give us ability to fight. Praise God. Let's take an example. You are a fighter. You participate or you enter into a war, and you find that your enemy is attacking you, and you don't have any protection to protect you from those attacks. You don't have any bulletproof, you don't have any shield, you don't have any weapon to fight. Automatically, you can't win that war, because you are exposed to every attack, to every weapon. But when you have a shield and you have a weapon and you have power, which is strength, then automatically you will win the war. And that's the ministry that I embark on. Tonight, last night, the last night, I had a dream, and God told me, now you are a fighter. Embark on the ministry that I gave you. Encourage the people that I am their strength. I am the one who give them power. I am the one who protect them. I am the one who strengthen them. I am the one who make them mighty. And that's why in the morning as I wake up, I wake up with the verse which was encouraging, because God is the one who gives grace to his people. He's the one who blesses his people. He's the one who gives us strength to stand against every form of prosperities, every form of attack. Praise God. And I want us to read from the book of Psalms chapter 29 verses 18. And the Bible says from the book of Psalms chapter 29 verses 11, the Lord will give strength to his people. The Lord will bless his people with peace. God is my strength and shield. Believe that always when you live in this world, you have to live with faith. You have to live with strong faith. And the moment you have a strong faith, nothing will shake you. Nothing will make you to tremble.
And when you believe that God is your strength and is your shield and is the one who gives you everything that you have or that you deserve, you must rely on Him. And you must stop crying, and you must stop thinking negatively concerning life, because God is there who gives us strength. Is the one who blesses us with peace. Praise the living God. And once you have known that God is your strength and is the one who provides for you everything, you should not have anything that will make you to feel that you are incomplete. You must have every gut. You must have every confidence that I have a strong Father who strengthens me. I have a Father in heaven who gives me strength and power. Whatever I want. The book of Psalms 66 verses 5, the Bible says, "Come and see the work of God. He is awe inspiring in his deeds towards the children of men." God is the one who inspires you. He inspires us. When we encounter war, spiritual war, physical war, God inspires us because He's the one who gives us power. Praise God. He's the one who blesses us. He's the one who enable us to win every war. And that's why from the book of Philippians, chapter 4, verse 13, the Bible always says that I can do all things through Christ who strengthened me. You can't do anything when you have Jesus in your life, when you believe in God, when you have made your things well with God, you have every power, you have every ability to do what you want, because you can do everything through Christ who strengthens you. Why should we worry? Why should you worry concerning this life? Why should you worry concerning our enemy? They can't win us when we have God. That's the true fact of matter. We normally worry and they become inferior. And they have power over us, and they come to win us. They come to make us to regret. They come to make us to cry. That is not the will of God. As long as you have God, don't allow an enemy to make you to cry. Praise the living God. Usiwahi ruhusu adui yako akutoe machozi wakati ambapo umejua kwamba Mungu ndio nguvu zako na yeye ndio ngao zako, na Mungu ndio akupai chochote. Adui yako hatakupa chochote, hata akikukasirikia, jua kwamba hawezi akakupa pumzi unayopumua. Ni Mungu hukutia nguvu. Unapokuwa mdhaifu katika magonjwa, adui wako hawezi akakuponya. Ama yule mtu ambaye unamwogopa au unamtegemea hawezi akakuponya, bali nguvu zako ni Mungu. And that's why I have to encourage every believer of God that just rely on God. As the Bible says, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. When you rely on a man, you are cursed. Praise the living God. And we have to rely on God because He is our strength. He is the one who strengthens us. Praise the living God. And we have to wait for Him every time so that He can be part of us, so that He can be close to us. And the Bible says from the book of Isaiah chapter 40 verses 31, "But those who wait on the Lord will renew their strength. They will rise up with wings like eagles. They will run and not be weary, and they will walk and not faint." If you have God, He will renew you. He will give you another strength, spiritual power. Praise God. And that's why I want people, or I want my spiritual sons and daughters to have faith, a strong faith. Sitaki kwamba mtu namfundisha na anaanza kulia kupitia mateso.
Wakati ambapo naamini kwamba Mungu aliyenipa ministry hii ana nguvu, ana uwezo na mamlaka. Yeye ndiyo anaweza kukuinua. Wengi wamenyanyaswa, wamepitia mikono ya maadui, wamelia, wengine wametamani kuacha kazi. Bwana asifiwe sana. What I am encouraging you is that God is our strength. Unapopitia hali ngumu, usiwe mtu wa kulia, bali huo ndio wakati mzuri wa kumwambia Mungu kwa ujasiri. Ambia Mungu, wewe ndio nguvu zangu, na hii hali inayopitia Baba na ikome, kwa ujasiri, na Mungu atatoa. Lakini utakapoanza kulia, unaanza kuwa na huzuni, unaanza kuwa na mawazo, stress itakuandama, utakufa mapema. Na yule anayekutesa naye hataenda hasara, wewe mwenyewe utaenda hasara. Lakini utakaposimama strong kwa Mungu na utambue kwamba Mungu ndio nguvu zako, basi amini kwamba na utashinda yale mateso. Atakuwa anakutesa na shangaa huko katika hali nzuri. Haulii. Anajaribu kutesa ulie, uhangaike, lakini anaona kwamba Mungu naye anazidi kukulinda. You are so happy. And atakuja fika wakati anashindwa na wewe, anaachana na wewe. Lakini utakapoanza kulia, basi atakukanyaga, atakuchukulia kuwa kitu kisicho na maana. Believe what I'm saying to you. God is our strength and shield. Rely on God. Kuwa na ujasiri, be courageous. Wachana na mambo ya wanadamu kukutisha. Mtu anakuuzia uoga na unaogopa kiasi kwamba anaweza akachukua nafsi yako. Unaogopa mtu. Bwana asifiwe sana. It's now time that we should not fear our enemy, but we should stand in faith and defend ourselves through the word of God, because God is the one who strengthens us. Praise God. And Moses was singing to God because God enabled them to come out of the land of Egypt. When we read from the book of Exodus chapter 15 verse 1, the Bible says, Then Moses and the children of Israel sang this song to the Lord and spoke, saying, I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously, and the horse and its rider has thrown into the sea. Look how God do things. Imagine walipofika katika bahari la Shamu, maadui walikuwa wamekuja wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu watu hawa hawangeweza peke yao, maana bahari walikuwa wamefika mwisho. Bahari ni kubwa, wangevuka vipi? Nyuma wanafuatwa. Lakini Mungu ndio nguvu zao. Alifanya Musa akainua fimbo, bahari ikagawanyika na ikakauka, wakapita. Wale maadui walipokuwa wanakuja, yale maji yakawafunika, na hapo ndipo Musa akaimba huu wimbo, na wana wa Israeli walisherekea, maana Mungu ndio ngao zako. Adui zako wasikufanye kulia, Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Wewe cha kufanya tu ni kwamba kuwa na ujasiri wa kutosha kwamba Mungu ni nguvu zako. Unapopitia mateso, unapopitia masimango, unapitia matusi, unapitia manyanyaso, hicho kikupe ujasiri, bali kisikupe stress. Nielewe hapo. Shida isikupe stress, bali ifanye shida ikupe ujasiri wa kuweza kusimama na kuipita. Ikuwe historia kwako na ikuwe ushuhuda kwa Mungu kwamba Mungu alinitoa mahali fulani, na sio kwamba alinitoa kwa maana nililia, lakini alinitoa maana niliamini kwamba yeye anaweza, na Mungu atafurahi, na kila wakati atakuwa anakutoa katika kila shida. For me, I thank God because I believe in him. Licha ya changamoto zote ninazopitia, sijawahi lia na sijawahi regret, mbona Mungu amenifanyia hivi. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo nililia nikikumbuka ni kwamba school fees, sikuwa na karo la ya shule, ilikuwa niingie shuleni. Huo ndio wakati nililia, lakini sikulia kwamba nimelemewa, bali nililia Mungu kumwambia kwamba Baba, na niwezeshe niende shuleni.
Na hakika Bwana aliniwezesha kwa kutumia mbinu zake na njia zake za kimiujiza, akaniwezesha kwenda shuleni. Na tangu siku hiyo nikaamini kwamba Mungu wangu ndiye nguvu zangu. Mzazi wangu katika school fees yangu hajaichangia chochote. Bwana asifiwe sana. Ila chakula tu sometimes. Lakini kila kitu Mungu huniwezesha. Ningekuwa mtu ambaye simtambui Mungu, sijui kama Mungu anatenda kazi, basi na singekuwa mahali nilipo, na singekuwa mtumishi wake jinsi nilivyo. Na ndio maana nataka niwe mfano kwa yeyote ambaye ataamini. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakaye amini, nataka niwe mfano kwako. Mungu hutenda kazi na watu wenye ujasiri. Na maandiko yanasema kwamba na ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, si wadhaifu. Na nguvu hizi unazipata vipi? Nguvu hizi utazipata utakapokuwa na ujasiri na kushinda shetani, kushinda vilio, kushinda misongo ya mawazo. Bwana asifiwe sana. Just be strong, stand still, and God will work for you. Praise the living God. Now, you have to understand this, that God normally like people who have strong faith. And that's why Jesus told us, even if you have a small faith as that of a mustard seed, it can move a mountain, it can order a mountain to be uprooted where it was and tell it to fall into the sea, and it will do so. Yule anayekutesa kwa maombi na ile imani ambayo utakuwa nayo, unaweza mwambie katika maombi kwamba na atoke ang'oke katika ile step ambayo amekuweka na ende baharini, atulie, akuheshimu. Praise God. I'm just talking to those who are outside Kenya, wale ambao mko nje ya nchi. Najua ile mnayopitia. Jitieni ujasiri, maana mtakapojitia roho ya udhaifu, basi na wale ambao wanawanyanyasa basi watapata nguvu juu yenu. Lakini mtakaposimama kwa ujasiri katika maombi, mtashangaa wenyewe wanabadilika tu, wanabadilika. Maana neema ya Mungu ipo, na kwa wenye ujasiri neema ya Mungu iko juu yao. Bwana asifiwe sana. The grace of God is upon you. It's only you to discern it. It's only you to identify it and recognize it and put it into action. God is strong, has power over everything. Praise God. The Bible says from the book of Ephesians chapter 3, verse 16. The Bible says that according to the riches of his glory, he will grant you to be strengthened with might by his Spirit in the inner person. Just listen. Kulingana na utajiri wa utukufu wake, atakupa nguvu na uwezo kupitia Roho Mtakatifu au kupitia Roho wake. Kwa ile your inner being, that is your ile wewe wa ndani, ule kile ambacho huwa kinakuzungumzia. Unajua mtu ana miili miwili, kuna flesh na kuna spirit. Kuna fleshly body, hii ni outside one, physical one, and we have the body that is not seen, is unseen, spiritual body. And that's why you will find yourself ukilala usiku utapata kwamba ile inner body huwa inatoka inaenda kuzunguka. That's why unapata kwamba unaota ndoto uko mahali fulani. That's the reality. You can dream what's real. Sio kwamba ni kile ambacho unafikiria kwa akili yako. Kuna ndoto ambazo zinatokea ukweli. Roho yako au spirit yako inachomoka ndani mwako inaenda kutembea na inaenda inakutana na maroho zingine. Unaanza kukutana na maroho tofauti. Bwana asifiwe sana. So utajikuta tu kwamba uko mahali utajua umeenda, umefika aje. And that's why mtu akiota, sijaisikia kwamba mtu aliota kwamba ndoto yake ilianzia kwa kitanda venye alilala akafungua mlango akatoka. No, mtu hujipata kwa sehemu fulani. So your inner being is being strengthened. Na kwa ndoto, wacha nikuambie ukweli wapendwa, kuna ndoto zingine utakapokuwa unaziota kama ni za vita na ushindi, basi jua kwamba your inner spirit iko na power ya kushinda zile maroho zingine. Utakapokuwa unafukuzwa na upone, jua kwamba roho yako ya ndani au mwili wako wa ndani una nguvu, na hizi nguvu hupewa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakapoota kwamba umeshinda vita mahali fulani, ama kuna kitu kilikuwa kinakufukuza ukakipiga, ukakiangamiza, ni zile maroho zinakuattack. Maana roho huattack roho, na roho inapo attack roho na hii roho ishindwe, basi na mwili pia unakuwa attacked. That's the true fact of matter. And that's why we have to be strong spiritually. There is the Spirit of God. He always hover around, is just waiting for the person who receive him. Roho Mtakatifu alishushwa na Yesu Kristo. Maana Yesu alipokuwa akienda mbinguni, na aliwaambia wanafunzi kwamba wake kwamba hata waacha kama yatima, bali atatuma msaidizi. Na katika siku ya Pentekoste, wale mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, basi Roho Mtakatifu aliweza kushuka, na hadi wakati huu Roho Mtakatifu ako katika dunia na hutembea kila mara, kila mahali kutafuta tu wale ambao wanamkubali pekee. And that's why you are glad, you who decided to follow the word of God. Nyinyi ambao mumekubali kufata Mungu na kufata neno la Mungu, muna bahati kabisa. Maana Roho Mtakatifu anapotembea na apate kwamba umesikia neno la Mungu na moyo wako uko wazi, anaingia mle ndani, anakujaza, anakutia ujasiri. Na ndio maana nafurahi kwamba kuna dada wangu ambao niliweza kuwapa advice na kuwaombea, na Roho Mtakatifu akaingia ndani mwao akawapa nguvu, na sasa hivi wanashuhudia mambo mazuri. Mungu awabariki sana. Na wale ambao bado mngali mnapitia magumu, Roho Mtakatifu yupo. Ni wewe tu kufunguka na kumkubali, na atakapoingia ndani mwako basi atakutia nguvu, na spirit yako au roho yako itakapokuwa na nguvu, basi zile nguvu zitakuwa transmitted hadi kwa mwili wako, na utapata kwamba mwili wako pia una nguvu, una afya, una kila kitu kizuri kwa jina la Yesu Kristo. So God is the one who strengthens us, is the one who has power to give you life, has power to give you what you need, has power to give you good health, has power to give you victory. Praise the living God. I am saying this because I know the God whom I am talking to. Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Mungu ambaye wakati sanduku la agano lilichukuliwa na Filisti wakamweka karibu na Dagoni, alitwanga Dagoni, akavunja vunja Dagoni. Ni Mungu mwenye nguvu. Kila miungu yote haina mamlaka utakapokuwa na ujasiri na kutambua. Bwana asifiwe sana. Hata hautakuwa na need ya kutoa sacrifice ati ndio uondolewe vitu zingine. We mwenyewe utakuwa unavitamkia tu na vinaondoka, maana Mungu ni nguvu zako. Na maroho hizi zingine zote ni inferior. They are just nothing. With God, they are just nothing. And when you have the Spirit of God, they are just nothing to you. But ukiwa empty bila roho wa Mungu, basi zitakushinda. Na zitakapokushinda, zitaingia ndani mwako na zinafanya udhaifu katika roho yako na zinafanya udhaifu katika mwili wako, na baraka zako zote zinanyonywa, zinachukuliwa na watu wengine.
Bwana asifiwe sana. Lakini utakapogundua kwamba Mungu ni nguvu zako, basi hautawahi tishwa na lolote, hautawahi teseka na lolote. Bwana asifiwe sana. So let us believe and trust that God is your strength. It's just a matter of faith, nothing else. The Bible says from the book of Colossians chapter 1 verses 11, being strengthened with Almighty according to his glorious power, so that you may have complete endurance and patience together with joy. Be strengthened, tiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Na upewe uwezo wote kulingana na utukufu wa nguvu zake. God is more powerful. Be strengthened. Why are you weak? Mbona uko weak? Praise God. Just be strengthened by the power of God. I pray for you that God grant you strength, grant you power to stand in a position to resist all the attacks, to resist those who are against you. Wacha wakutoroke, wewe usiwatoroke. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya watu ambao hii dunia hii wanajiona kwamba wao ndio kusema. Watu wanajiona kwamba wao ndio kusema, wao wakisema basi wamemaliza. And most of us tumekuwa addicted, tumekuwa destroyed by hii imani, this faith, kwamba kuna mtu akisema kitu ameshamaliza kusema, kwamba wewe hauwezi sema chochote kasikika. No. Kama kitu ni kibaya na mtu amesema, just stand with God, stand with courage and say that is wrong. Hakuna kitu ambacho huyu mtu atakufanya. In fact, when you say and you have the power of God inside you, that person will respect you. Atakuogopa na atakuheshimu. Maana atatambua kwamba hakika kumbe kuna mtu ambaye kumbe anaweza kunipinga. Don't allow some people kujiona kwamba wao ndio tosha. In some villages kuna wazee au kuna watu ambao wao ni kimbelembele, kila kitu wao ndio kusema, hadi wamefanya hao wengine wote wamejikunyata. Msaada unapotoka katika maeneo fulani, wao ndio kusema nyie hamwezi inuka. No. Why? And to make the matter worse, they are doing so to discriminate you. They are doing so so that they can make you feel inferior. Wanafanya vile kuwanyanyasa. And most of we tunanyamazia sema kwamba tunaachia Mungu. There's a place where I preached. Kuna mambo mengine hakuna kuachia Mungu. Yesu alipofika katika hekalu akapata kwamba watu wanafanya biashara katika kanisa. Hakuachia Mungu, alitandika watu viboko. So there's things that you usiachie Mungu. Kuna vitu vingine vinafaa utumie nguvu za mwili, si nguvu za kiroho. So kuna watu wengine unafaa uwapinge hata na nguvu za kimwili. Don't say nimeachia Mungu. No, anaachia Mungu, anakunyanyasa, anatukana Mungu wako, anakuona wewe ni ovyo. Lakini utakaposimama na waambie Mungu, nisaidie, nipe nguvu ya kushinda huyu mtu, utamshinda hata kama ni njia fulani ambayo ni ya kutumia mwili, utapata utamshinda na atakuheshimu. Lakini tuseme kwamba tuachie Mungu, utaachia Mungu, unakaa hapo na yeye anazidi kuwa na nguvu. So God is the one who strengthens us. And the Bible has told you from Colossians chapter 1 verse 11 that be strengthened with Almighty according to his glorious power, so that you may complete, endure, and patient together with joy. Ufurahi. Bwana asifiwe sana. Mungu akutie nguvu ushinde yote, ufurahi. Sio kwamba ulie. Sipendi mtu ambaye amekimbilia Mungu awe akitoa machozi wakati ambapo Mungu yuko ni kwa ajili yake. Sipendi kuona mtu ambaye anamjua Mungu anakaa na kushika tama na kujikunyatia.
Wakati anajua kwamba Mungu ndiyo nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mtu ananielewa. Ni wakati ambapo unafaa kusimama kwa ujasiri, maana Mungu ni nguvu zetu. Na maandiko yanatuambia kwamba tujitie nguvu, tutiwe nguvu. Be strengthened. Bwana asifiwe sana. Mungu ana nguvu tele. Hakuna kitu ambacho kishaimshinda Mungu, na hakuna kitu ambacho kitawahi kumshinda Mungu. Na jinsi nilivyowaambia kwamba Roho Mtakatifu ashaletwa duniani, angalipo ni wewe tu kumkumbatia, kumkubali, anaingia ndani mwako na anafanya kazi, anakutia nguvu na unakuwa na nguvu ya kushinda mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Just be a different person. Usiwe ule mtu ambao watu wamekuzoea. In fact for me, watu walikuwa wamenizoea kwamba hata mtu aliposikia kwamba anahubiri injili hakuamini. Yaani kuna inafika wakati ambapo mtu anakuchukulia kwamba wewe ni kitu cha kawaida. Hata utakapojaribu kufanya kitu kingine mtu anadhani unafanya jokes na kuangalia sema huyu. But unapoomba Mungu akutie nguvu, with the time that person come to believe you. And now I'm telling wale waliokuwa wakinicheka sasa hivi tena wanahitaji niwasaidie katika maombi. So ni Mungu alinitia nguvu. Sikutazama kwamba watu watanichekelea. I am still young. Sijui niponde raha kwanza nimalize. No, I don't, sikuangalia hiyo. I never looked at that. But Mungu aliyeniita na kanipa ministry hii ya kutia watu nguvu, na wewe akutie nguvu usiku huu kwa jina la Yesu Kristo. God made me a fighter. He is my strength and that's why I believe in him. Amenipa nguvu, amenipa uwezo na mamlaka kukanyaga vichwa vya nyoka na nge. Yesu alipoenda kuzimu baada ya kuzikwa, alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Alipofufuka, tukafufuka pamoja na yeye, basi akatutia nguvu. Na alipokuwa akienda hakutuacha tu na zile nguvu, then tena akatuongeza nguvu zingine za ajabu za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ametuwezesha basi sisi kusimama. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, acha uoga, usiogope lolote, magonjwa yasikuogopeshe. Na ndio maana nilikuwa naambia rafiki yangu somewhere alikuwa analia kuhusu hali zingine za maisha kwamba maisha ni magumu. Nikamwambia rafiki yangu, kuna vitu zingine zina masikio, unaziamrisha tu, unaziongelesha na zinasikia. Bwana asifiwe sana. Pesa zina masikio, zinasikia, unaziongelesha tu. Magonjwa yana masikio, yanasikia, ni maroho zinasikia, zinaziongelesha kwa imani, kwa ujasiri na zinakuachilia. Mateso ni maroho tu unasukumiwa, mtu anakusukuma maroho uteseke, uachane na mahali ambapo uko, uachane ile kazi. Mtu hataki kuendelea, anakusukumia maroho za mateso kwamba uteseke kule. Anakusukumia maroho za kuwa na akili tofauti, a negative thinking. Hizo ni maroho unazungumzia kuambia bwana, achana na mimi. With faith, and they will listen to you and they will leave you. And that's how I normally survive. I don't depend on anyone, but I depend on God. And for now, I never lack. Praise God. Unapokuwa na ujasiri, kuna vitu vingine unavizungumzia na Mungu anafungua njia mwenyewe. Vyenyewe mambo yanaanza kunyooka. Mungu akupe ujasiri. Maandiko yamesema kwamba be strengthened. Tiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. God is awesome. God is merciful. And God always keep his commandment. And he always keep his covenant. He always keep what he has promised. Kama alipromise kukupa nguvu na atakupa nguvu. Bwana asifiwe sana. Akina Paulo ni watu ambao Hawakuwa weak. Ilifika wakati sasa wakaanza kusimama kwa ujasiri, maana walikuwa wameanza kunyanyaswa vya kutosha. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wameanza kunyanyaswa na watu ambao walikuwa against them. Wakashikwa, wakaanza kusimama katika ujasiri na kuanza kukashifu vitu vingine. Wanakashifu tu life. Bwana asifiwe sana. Na utakapokuwa ukisoma nyaraka za Paulo ama maandiko ambayo Paulo alikuwa anayaandika ama vitabu ambavyo Paulo aliviandika, utapata kwamba Paulo vitabu hivi alikuwa anaongea kwa ujasiri na alikuwa anakashifu. Why? Ali understand that God is the only one who have power. Na yeye ndiye aliyemtia nguvu. Praise God. And that's how we want to live. Tuishi kwa ujasiri, tuishi kwa imani, tuache kuishi kwa kushindwa na kuona wengine kwamba wao ndio kufaa na sisi hatufai. Kuna watu wengi tayari washajidharau. Mtu anaona kwamba yeye hafai lolote. Bwana asifiwe sana. Toka mahali hapo. Kama umevaa hicho kiatu, kivue. Vua kiatu cha uoga. Vua kiatu cha kujiona kwamba haufai. Vua kiatu cha kusema kwamba magonjwa yangu ama nimekuwa nimezoea hii hali. Vua kiatu cha kusema mimi ni maskini. Vua hicho kiatu. Anza kuvaa kiatu cha ujasiri. Anza kuvaa kiatu ambacho utakuwa unaamrisha vitu na vinafanyika. Praise God. So let us believe and trust in God. God is the one who gives us whatever we want. The Bible says from the book of Deuteronomy, chapter 33, verses 25, your bolts will be iron and brass, and your strength will be of your days. Bolti zenu zitakuwa za chuma na shaba. These are the heaviest metal, the strongest metal. Acha bolt yako, imani yako ikue ngumu. Simama ngumu na utiwe nguvu ambazo zitakusukuma maisha yako yote. Praise God. Achana na mambo ya kujiona kwamba haufai. Narudia tena. Stop that. Stop that. Naamini kwamba nataka ifike wakati ambapo nyi wapendwa ambao ni tumeanza pamoja katika these online services. Nataka ifike wakati kwamba hamtakuwa mnahitaji maombi, bali mtakuwa mnaombea wengine. Mtakuwa mna encourage wengine, and that's what I want. I want you to believe the word, have strength, the Spirit of God come inside you, na uwe unaanza kufundisha wengine. Nisiwe kwamba tena nawaombea, bali nataka nanyi muombee wengine na mueneze injili ya watu kuwa strong kwa Mungu, maana Mungu ndio nguvu zetu. Mwanadamu hawezi akakupa uhai, na kama mwanadamu angekuwa na uwezo wa kumpa mwingine uhai, basi na angekuwa anamfungia kila wakati. Kama uhai ungekuwa unalipiwa kama rent, maisha yangekuwa yanalipiwa kama rent, afya, tungekandamizwa. Kama tu kwenda hospitali peke yake, kama wewe ni mgonjwa, kama kuna ugonjwa ule mbaya, unaitishwa mabilioni ya pesa, maelfu ya pesa yenye hauna. Just imagine kama mwanadamu angekuwa na uwezo juu yako, sasa hivi ungekuwa wapi? Kama mwanadamu angekuwa in charge ya kupeana uhai, sasa hivi ungekuwa wapi? Why, mbona Mungu akamnyima mwanadamu uwezo wa kupeana afya na wa kupeana uhai, yeye ikabaki kwamba ni kazi yake? Jiulize maswali kama hayo. Yeye ni nguvu zetu na yeye ndio ngao yetu, hutulinda sisi. Ni sisi tu kwenda mbele zake kila wakati kwa maombi na ujasiri na kwa imani, maana mwenye imani humpendeza Mungu. Na jinsi nilivyoambiwa kama maandiko yanasema kwamba na ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Stand still, stand courageously before the world. Simama, achana na dunia, isikutishe, maana ufalme wetu ni wa mbinguni, sio dunia hii. Dunia hii tunapita tu. Huu mwili ambao tuko nao ni mwili wa kukufa, is just mortal.
Lakini tutakapokubali Yesu na Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu, anatuvika mwili mpya. Na tutakapokuwa na mwili mpya, huu mwili mwenye nguvu hautawahi kufa milele. Na huu mwili ambao tuko nao utakufa mahali hapa, lakini ule ambao tutakuwa tumevikwa wa Roho Mtakatifu tutaenda nao mbinguni na hatutawahi kufa. Tambua kwamba maandiko yanasema kwamba na Mungu alitufunulia sisi tuliomtambua mambo ya kiroho ambayo watu wa ulimwengu hawayaelewi. Na ndio maana nikikuambia kwamba Mungu ni nguvu zetu, naelewa kile ambacho nakuambia, maana Mungu ametufunulia sisi ambao tunamkimbilia, tunamtambua kwamba ujasiri ndio sehemu yetu, na tutakao tukitamkia hali zingine na zikubali, zinasikia maneno yetu. Tamkia ugonjwa unakubali, unapona. Unatamkia hali fulani ambayo uko ndani mwake inakuachilia kwa ujasiri. And that's how Jesus was doing. Jesus lived by command. Alikuwa na command. Why? Alikuwa na command maana Mungu alikuwa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. The apostles were commanding because Jesus Christ and the Holy Spirit were their strength. And now you have to command other things. Command. And they will respect you. They will hear you. Praise God. I want to end there for today's lesson. Najua kwamba nimekuwa mrefu, lakini nitaendeleza hii ministry ya kuwatia nguvu na tusimame katika ujasiri, tukatae mambo mengine na yaachilie maisha yetu. Let's believe as we pray. Father, in the name of Jesus, God, King of glory, I come before thee tonight. God, rendering, God, your beloved sons and daughters into able hand. My Father, King of glory, give them strength, give them power in the name of Jesus, so that God, they can stand and God command every state and command everything that is against them and let them listen to them. The way Jesus, you ordained us to command evil spirits out, to heal who those are sick. God, the same way that God, we are commanding every state tonight that is against us to leave us in the name of Jesus. Father, the Bible has encouraged us to be strengthened, to be strengthened according, God, to the glorious of your power. Thank you, God, for thy power. Thank you, God, for your good. In the name of Jesus. Father, give them courage to stand in your word. Holy Spirit, I pray that enter into their hearts and give them strength. The way you strengthen Peter, strengthen them now. In the name of Jesus. The way you strengthen Paul, strengthen them now. In the name of Jesus. The way you strengthen me, strengthen them now in the name of Jesus. Thank you, Almighty Father, because you are God. Give them strength, give them power, and God be their shield, protect them in the name of Jesus.